Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wetu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo, na siku ya leo uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo natamani kushirikiana nawe somo hili lenye kichwa kinachosema unaweza, unaweza. Unajua mpendwa mtazamaji, Mungu amekuumba na uwezo wa pekee ndani yako. Huo uwezo wa pekee ambao Mungu ameuweka ndani yako unakusaidia wewe kuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote na kitu chochote na kufanikiwa kwa viwango vikubwa, na kufanikiwa kwa viwango vikubwa. Na moja ya vita ambayo huwa adui anaiachia kwenye maisha yetu ili tukwame au tusifike pale ambapo Mungu amekusudia tufike, ni vita ya kusababisha tuone kwamba hatuwezi kufanikiwa. Ni vita ya kusababisha tuone kwamba hatuwezi kufika mahali. Ni vita ya kusababisha tuone kwamba hatuwezi kufanya mambo na yakaenda na yakafanikiwa. Kwa hiyo ni vita. Na adui pia huwa mara nyingi ana kawaida ya kuinua watu ambao tunawaita wakatisha tamaa, wakatisha tamaa, ambao hao watu kazi yao kubwa ni kukukatisha tamaa ili uone kwamba hauwezi, ili uone kwamba hauwezi kufanya biashara, hauwezi kukaa kwenye nafasi na ukafanikiwa kwenye hiyo nafasi yako kazini au kwenye hicho cheo ulicho nacho, ili uone kwamba hauwezi kukaa kwenye hiyo ndoa na ukawa na mafanikio makubwa kwenye hiyo ndoa, ili uone kwamba hauwezi kulima na ukafanikiwa, ili uone kwamba hauwezi kufuga na ukafanikiwa kwa viwango vikubwa. Hao tunawaita wakatisha tamaa, na adui huwa anawainua, na lengo kubwa la adui ni kuua ule uwezo wa wewe kuona kwamba unaweza. Lakini nataka nikuambie siku hii ya leo ya kwamba unaweza. Amini kwamba unaweza. Unaweza kufanya biashara na ukafanikiwa. Unaweza kuingia kwenye ndoa na ndoa yako ikawa vizuri. Unaweza kulima na ukafanikiwa kwenye kilimo. Unaweza kufuga na ukafanikiwa kwenye hiyo sekta ya ufugaji. Unaweza kukaa kwenye hicho cheo ambacho umepata au kwenye hiyo nafasi ambayo umepata na ukafanikiwa. Unaweza, unaweza. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13 ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza mambo yote katika yeye Yesu anayekutia nguvu. Kwa jambo la kwanza ni kuamini kwamba unaweza, unaweza. Unaweza kupitia nani? Unaweza kupitia yeye Mungu, yeye Bwana, yeye Kristo anayekutia nguvu. Kwa yuko Mungu ambaye kazi yake kubwa ni kukutia nguvu ili uweze mambo yote. Kwa naamini ya kwamba unaweza. Ni wewe tu kuona kwamba unaweza na kuamini kwamba unaweza. Unaweza. Nataka nikuambie, unaweza kufungua hiyo biashara na ukafanikiwa. Unaweza kushinda kwenye hiyo vita ambayo unapitia. Unaweza kufanikiwa kwenye huo mradi ambao umeuanzisha. Unaweza kukaa kwenye ndoa na ndoa yako ikawa na amani na furaha. Unaweza kuwa kwenye mahusiano na hayo mahusiano yakakupeleka kwenye ndoa. Unaweza kufaulu kwa viwango vikubwa kwenye hayo masomo. Unaweza kwenda kujiendeleza kielimu na ukafanikiwa kabisa kabisa. Unaweza kufanya vizuri kwenye hiyo nafasi ambayo umepewa au kwenye hicho cheo ambacho umepewa. Unaweza. Amini kwamba unaweza. Unajua, unapoamini kwamba unaweza, kuna vitu kadhaa vinazaliwa kwa kuamini kwako unaweza. Kitu cha kwanza kinachozaliwa unapoamini kwamba unaweza, kuna nguvu na ujasiri wa wewe kupiga hatua mpya kimaisha unakuwa ndani yako. Unapoamini tu unaweza, kuna ujasiri unatengenezeka ndani yako, kuna ujasiri unazaliwa ndani yako, ambao huo ujasiri unakuwezesha wewe kupiga hatua mpya kwenye maisha, unakuwezesha kupiga hatua mpya kwenye biashara, unakuwezesha kupiga hatua mpya kwenye hiyo nafasi ulionayo kazini, unakuwezesha kupiga hatua mpya kwenye ndoa, kwenye familia, unakuwezesha kupiga hatua mpya kielimu. Ile tu kuamini kwamba unaweza, ujasiri unazaliwa ndani yako wa kukuwezesha wewe kupiga hatua mpya.
Nina imani ya kwamba kwa kuamini kwako leo kwamba unaweza, utapiga hatua mpya katika jina la Yesu Kristo ambaye ni msaada wako, ambaye anakutia nguvu. Amini kwamba unaweza na utapiga hatua mpya. Jambo la pili linalozaliwa unapoamini kwamba unaweza ni nguvu ya kukabiliana na upinzani unapokuwa njiani kwenye safari ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Unajua, siku zote unapokuwa kwenye safari ya kuelekea kwenye mafanikio, njiani huwa kuna upinzani. Kuna upinzani unatokea, kuna upinzani unakuwepo. Na huo upinzani inaweza ikawa ni upinzani wa watu wa ndani, unaweza ukawa ni upinzani wa watu wa nje, unaweza ukawa ni upinzani wa watu wa ndani na watu wa nje kwa wakati mmoja. Inaweza ikawa ni upinzani wa maadui zako unaowafahamu au usiowafahamu. Inaweza ikawa ni upinzani wa maadui wa mbali, inaweza ikawa ni upinzani wa maadui wa karibu, inaweza ikawa ni upinzani wa aina yoyote, lakini ni upinzani wenye lengo la kukuzuia wewe kufika pale ambapo unataka, upinzani wa kukuzuia wewe kufika pale ambapo umekusudia. Sasa unapokuwa unaamini kwamba unaweza na unapokuwa unajua kwamba unaweza, ule upinzani unapotokea hautaweza kukuzuia kufika pale ambapo Mungu amekusudia ufike. Hautaweza kukuzuia kufika kwenye hatima yako, hautakuzuia kufika kwenye ndoto yako, hautakuzuia kuishi maisha ambayo unayataka. Kwa nini? Kwa sababu upinzani unapokuja unakutana na nguvu ya ndani iliyoko ndani yako inayosema kwamba huyu anaweza, huyu anaweza. Kwa hiyo utakabiliana na huo upinzani na utashinda huo upinzani na utafika unapotaka. Nataka nikwambie leo, usikubali upinzani wa aina yoyote unauona mbele yako ukuzuie kuishi ndoto yako, ukuzuie kufika unapotaka, ukuzuie kufika mahali ambapo umekusudia kufika. Amini ya kwamba unaweza na utafika mahali ambapo unataka kufika katika jina la Yesu. Nataka nikuambie, hata kama watu wengi wanasema kwamba hauwezi, nataka nikuambie kwamba unaweza. Hata kama kuna watu wanakukatisha tamaa, wanakuambia hauwezi kufika unapotaka, hauwezi kufanya unayotaka, hauwezi kufanikiwa, mimi nakuambia leo, unaweza, unaweza. Hebu gusa moyo wako kwa imani, sema kwamba ninaweza. Ndiyo, sema kwamba unaweza. Ndiyo, unaweza, unaweza. Kama ambavyo umejiambia kwamba unaweza, ni kweli kabisa kwamba unaweza. Na kwa sababu unaweza, kuna mahali lazima utafika. Kuna ndoto yako ambayo lazima utaiishi. Usisubiri kila mtu akuambie unaweza. Sio kila mtu atakwambia unaweza. Kuna baadhi ya watu watakwambia unaweza, lakini kuna wengine hawatakwambia kwamba unaweza kwa sababu ya wivu walio nao, kwa sababu ya wivu walio nao. Sio kila mtu anapenda kuona ukifanikiwa. Sio kila mtu anapenda kuona ukifika mahali ambapo unataka kufika. Kwa hiyo amini kwamba unaweza, piga hatua. Mungu yuko pamoja na wewe. Unaweza yote kwa kuwa yuko Mungu anayekutia nguvu. Unajua, napenda sana neno la Mungu lililoko kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 9 mstari wa 23. Biblia inasema ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Lakini angalia hilo neno. Hilo neno linaanza na hilo neno ukiweza. Ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Je, unaona kuweza? Unaona kuweza? Kwa sababu kama unaona kuweza, yote yanawezekana kwake yule anayeamini. Jambo la tatu linalozaliwa unapoamini kwamba unaweza. Ukiamini kwamba unaweza, unaongeza thamani na heshima yako mbele za watu na kila mahali unapokuwepo. Ndiyo, unaongeza thamani na heshima yako, kwa sababu kule kuamini kwamba unaweza, utafanya vitu vya tofauti, utafanya vitu kipekee. Sikia nikwambie, wewe ni wa tofauti, na kwa sababu wewe ni wa tofauti, waza kitofauti, fanya kitofauti, piga hatua kitofauti, na utafanikiwa kitofauti. Kufanikiwa kwako kwa namna ya tofauti na kwa namna ya pekee kunasababisha watu waone thamani yako na heshima yako itaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu umeamini kwamba unaweza. Kule kuamini kwamba unaweza kunazalisha mawazo mengi mazuri ndani yako. Yale mawazo mengi mazuri ndani yako Ukichukua hatua kuanza kuyafanyia kazi na kuyatekeleza kwa imani na kwa kiwango kikubwa, na kuambia utafanikiwa, utafanikiwa. Sikia nikwambie, ukiwa unatekeleza vile unavyovifikiria na vile unavyoviona, tekeleza kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu. Unapotekeleza kwa ubora wa hali ya juu, inakufanya uonekane. Moja ya kitu ambacho sasa hivi watu wanakitafuta duniani ni ubora. Moja ya kitu ambacho watu wanakiangalia ni ubora. Kwa hiyo heshima yako itakuja kama utafanya vitu kwa ubora wa hali ya juu. Nataka nikuambie kwamba unaweza. Amini kwamba unaweza. Unaweza kufungua biashara, unaweza kushinda kwenye hiyo vita, unaweza kuwa na amani kwenye ndoa, unaweza kukaa kwenye mahusiano na ukafikia ndoa, unaweza kwenda kuongeza elimu, unaweza kusoma na ukafaulu kwa viwango vikubwa. Unaweza. Hebu jiambie kwamba unaweza. Ndiyo, unaweza. Natamani nikuombee. Kwa kifupi nikuombee. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa mtazamaji aliyenifuatilia mahali popote alipo. Ninajua ya kwamba yako mambo mengi na yapo maneno mengi ambayo amekutana nayo yanayomwambia kwamba hawezi na yanayomwonyesha kwamba hawezi. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninamwombea siku hii ya leo kwa imani ya kwamba Mungu ukaachilie nguvu ndani yake, ambayo hiyo nguvu itakayoingia ndani yake imwezeshe yeye kuona kwamba anaweza, imwezeshe yeye kupiga hatua mpya, imwezeshe yeye kuendelea mbele tena, imwezeshe yeye kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo roho zote za kukatisha tamaa, vita ya kila namna ya kukatisha tamaa, ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo, ninakemea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, mwezeshe mtoto wako kuona kwamba anaweza. Yesu, mwezeshe kuona kwamba anaweza, aone kwamba anaweza, afanye mambo kwa viwango vikubwa kwa sababu anaweza, afanye mambo kwa imani kwa sababu anaweza. Nina imani ya kwamba e Bwana, atakapofanya hivyo na anapofanya hivyo atafika mbali kwa utukufu wa jina lako Kristo. Yesu, pokea sifa na utukufu, maana peke yako unastahili, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wetu, asante sana kwa kutufuatilia. Amini kwamba unaweza. Andika hapo kwenye comment chini kwamba ninaweza, ninaweza. Nikukaribishe sana kufuatilia masomo mengine yanayokuja, na kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, karibu sana subscribe kwenye channel hii, share na wengine, usisahau kulike. Amen.